BMG PamojaDaima.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Ole Nasha ameridhishwa na kasi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya sekta ya elimu katika halmashauri ya wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza kufuatia miradi hiyo kusimamiwa kwa ufanisi.
Na lazima niseme kwamba Mheshimiwa DC na timu yako kwa kweli nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu ya vitu vitatu vikubwa. Moja, huu mradi kwa hatua ambayo tumefikia, nina hakika ifikapo mwezi wa 8 ili jengo litakuwa limeisha. Kwa spidi hii, kwa kweli ni spidi nzuri sana. Kwa hiyo niwapongeze kwa sababu kama fedha mmepata mwezi wa 5.
Tunamaliza mwezi huu.
Umeelewa? Yaani maana yake tokea ujenzi uanze na fedha kupatikana na michakato yote ni kama tu ndio inayo kama mwezi. Lakini mko hatua hii imeshapaua na mnapiga rip. Kwa kweli ni spidi nzuri sana. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hili. Upauzi wake ni mzuri. Nimejaribu kuangalia matofali yale, ni matofali yale mazuri sana, sio haya kuokoteza. Kwa hiyo pia niwapongeze kwa sababu jengo kwa hatua hii inaonekana imejengwa kwa ubora unaotakiwa. Lakini tatu, niliamua makusudi kusimama kwenye eneo hili. Siku hizi maelekezo yaliyotoka wizarani yanaelekeza kwamba katika miundombinu yote ya elimu lazima kuchukulia maanani mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum. Tunasema wenzetu watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kuweka ngazi hii ambayo inawasaidia kwa kweli mmefanya vizuri sana. Lakini haitoshi, nimefika Maliwato. Kwa pande zote mbili kati ya M na K nimekuta kwamba kuna maliwato maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa kweli hongereni sana kwa sababu tumetekeleza maagizo ya serikali.
Naibu Waziri Ole Nasha ameyasema hayo Julai 6 mwaka huu 2016 alipofanya ziara ya kukagua ujenzi wa jengo la ofisi ya mdhibiti ubora elimu wilayani Misungwi, ambapo serikali ilitoa shilingi milioni 152 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ulioanza Mei 25 mwaka huu 2019.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amenipeleka kwenye ofisi ya sasa ilipo ili tuweze kuona kwamba haya ni maendeleo kiasi gani. Kimsingi ni mbingu na nchi. Ile ofisi ukikaa dakika moja pale ndani unahitaji lita 30 za maji.
Kutokana na usimamizi mzuri wa mradi huu ambao umefikia hatua ya upauaji, kiasi cha fedha kilichotumika hadi sasa ni shilingi milioni 60. Hivyo matarajio ni salio kubaki na hivyo kusaidia utekelezaji wa mradi mwingine kulingana na maelekezo yatakayotolewa, ambapo hatua hiyo imetokana na gharama za ujenzi kupungua baada ya mfumo wa force account unaoshirikisha pia nguvu za wananchi kutumika.
Ambapo mpaka sasa mradi huu umefikia hatua ya upauaji, upigaji wa lipu na uwekaji wa frame za milango. Kukamilika kwa mradi huu kutapunguza changamoto ya uhaba wa ofisi kwa idara ya udhibiti ubora wilaya Misungwi. Kwa kutumia njia ya Force Account, matarajio yetu ni kupunguza gharama za utekelezaji na tunategemea kupata akiba ambayo itawezesha kununua samani za ofisi kama meza, kabati na viti, sehemu ambayo haikuwepo katika schedule of material.
Awali naibu waziri Ole Nasha hakusita kuwakemea wale wote wenye tabia ya kujihusisha na vitendo vya mapenzi kwa wanafunzi wa kike na hivyo kukwamisha ndoto zao kielimu kwa kuwapachika mimba.
Mheshimiwa DC, nashukuru kusikia kwamba tayari kuna watu 30 wamefungwa. Sasa isiishie tu kwamba wamefungwa. Jamii ifahamu kwamba fulani amefungwa. Yaani hiyo habari ipatikane kwa sababu nakwambia pamoja kwamba watu wanapenda kwa watoto wadogo, lakini wanaogopa zaidi kwenda gerezani. Kwa hiyo endeleeni kutoa elimu pale mtu anafungwa, watu wafahamu kwamba kuna mtu amefungwa, itasaidia kuzuia wengine wasije wakafanya hivyo. Kwa hiyo endeleeni, wale wote wanaohusika, ikiwa ni pamoja na watendaji wa serikali, hasa walimu. Nimesikia Kwimba kwamba baadhi ya watu wanaotuhumiwa ni walimu wa maafisa watendaji.
Wa vijiji, wa kata. Kimsingi mtu yoyote bila kujali yeye ni nani lazima achukuliwe hatua. Lakini pia pale ambapo itaonekana na kuthibitika kwamba wazazi wanakuwa sehemu ya hujuma hiyo, yani wao wenyewe wanasaidia kwa sababu ya tamaa za mahari au nini, wale wazazi nao wawekwe, wafungwe, wapelekwe mahakamani, mahakama iweze kufanya kazi yake ili nao waweze kuachana na tabia kama hizo.
Lakini wale watoto wetu kusema ukweli wana changamoto ya bweni. Tuombe sasa ikiwezekana mtufikishie kilio chetu, wale watoto waweze kupata bweni ili waweze kuishi vizuri.
Sekta ya elimu wilayani Misungwi inapewa kipaumbele, ambapo walimu, wazazi na viongozi mbalimbali wamekuwa wakishirikiana kuhakikisha mafanikio katika sekta hiyo yanafikiwa.
Kila baada ya miezi 6 waga tunakaa kikao cha wadau wa elimu kujadili namna gani tutayafikia mafanikio yote ambayo tunahitaji kama wilaya.
Kutoka hapa Misungwi mkoani Mwanza, naitwa George Binagi, BMG.
BMG.